Unachoogopa nini Tina? Unajua nilichokiongea siku ile kwa baba yako nilikuwa nikimaanisha. Nataka tumfilisi Kevin.
Tumfilisi Kevin? Hapana, kwa kweli mimi siwezi. Huoni kama tunajihatarisha maisha yetu?
Mimi kama kufa nilishakufa miaka mingi. Kwa hiyo kama wewe unaogopa, hiyo swali niachie mimi.
Tunatenda sana dhambi.
Dhambi unaliona wewe kwa sababu wewe amekufukuza. Na amekufukuza hata kitu kidogo hajakupa, chochote hajakupa. Sasa kama hajakupa nusu, hajakupa robo, mimi nataka tumfilisi. Ndio nakwambia hivyo.
Kwa kweli mjomba, mimi utanisamehe. Yaani siwezi. Kwanza naanzia wapi?
Mjomba, unakwama wapi? Unakwama wapi? Ina maana una huruma sana eh? Mbona mama yako alikuwa ni jasiri? Mama yako kwa baba yako pale, yani kwanza siku tukikaa vizuri, mimi nitakupa siri kubwa ya mama yako.
Lakini mjomba, kwa nini hatujamuita baba?
Kwa nini?
Si mwana familia wetu.
Hilo ni la mimi na wewe basi. Unajua vitu vingine haitaki kumshirikisha, mara umemshirikisha, mara umemshirikisha. Mara nyingi waga siri ni ya mtu mmoja.
Lakini mjomba, yule ni baba yangu.
Wewe Tina, mimi ni nani?
Wewe ni mjomba sana, mjomba ni mama.
Ishia hapo, mimi ni mjomba wako. Mimi nabeba jukumu la mama yako. Sawa? Mama yako alishaondoka, kwa mimi ndio jukumu lote nalibeba mimi. Naomba ukubaliane na hili.
Lakini mimi
Hakuna cha lakini. Wewe hutaki pesa?
Sasa hapo mjomba, kwenye pesa lazima nitake.
Hutaki maisha mazuri? Na toka umekuja kutoka kule kwa mume wako, mjomba wako amekupa hata shilingi 10 au hata shilingi 100 amekupa. Sasa ni kitu gani ambacho unakihofia? Kuwa kama mama yako, mama yako alikuwa jemedari. Sijui kama unanielewa. Sasa ni jambo moja tu, ni kumfilisi Kevin. Kuisha. Kuwa jemedari bwana. Na tukishafanikiwa kuipata ile pesa kuweka mkononi, nusu ya kwako, nusu ya kwangu.
We, kweli mjomba?
Nimekudanganya lini?
We, mjomba ndio fulani. Ndio maana mjomba wangu, baba yangu alikupigia simu moja. Najua mimi wewe ukija kila kitu kitaenda sawa.
Lakini siri. Mjomba, babako usimwambie.
Kwa hiyo tu mjomba wangu ondoa shaka, mimi nitafunga domo langu.
Basi. Ukifanya hivyo basi mimi nitakupenda daima.
Kweli? Mjomba, kweli ukumisi.
Mamangu, kwa jitahidi unywe hivyo hivyo kidogo kidogo utapata nguvu mama.
Najisikia vibaya mama.
Pole mama. Kunywa sasa mama sasa. Usipokunywa uji unapataje nguvu mamangu? Yaani nimejitahidi hata angalau nikupake hata wanja upendeze. Kunywa mamangu. Kunywa. Na mtoto wako nikitoka hapa mamangu naenda kufungua saluni. Nitapata hela mimi. Mamangu nakuita nakuja mjini. Jitahidi mama, jitahidi kunywa kunywa sana ni. Kunywa kunywa mwingi mwingi. Mama, basi jitahidi hivyo hivyo.
Najisikia vibaya mimi.
Unajua mamangu, lakini utakaa sawa tu. Ukisha kunywa huu uji na kuletea dawa unakunywa utakuwa umepata nguvu. Mamangu, mimi naomba tu nisaidie. Ukiwa unakataa kula unategemea mamangu mimi nitakuwa katika kati gani? Jitahidi tu mamangu tena. Kunywa tena, kunywa kama vitatu hivi basi sikupi tena. Kunywa hiki tena. Mama, jitahidi kunywa basi. Meza mamangu, meza. Kunywa tena. Unakaribia kumalizia mama. Kunywa. Jitahidi tena mama, kweli nakupa zawadi mama. Ukimaliza uji mamangu, namuita Elati, afa naenda kukuletea na soda. Kunywa tena mama, kunywa.
Mama. Mama, sasa unategemea usipokula mimi nafanyaje mama?
Kelvin. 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 Kelvin.
Si?
Taratibu.
Mbona hapa sio kwangu?
Wala hata usijali, pamesha kuwa kwako kuanzia sasa.
Ah.
Taratibu sasa.
Umenivua nguo?
Chajibu kipi kwani hujawahi kuvua nguo? Anyway, tuachane na hayo. Jana ulikuwa umelewa sana mpenzi wangu. Kwa naomba nimeamka mapema nikuandalie supu kwa ajili ya kukata hangover na pombe zote za jana. Then tuanze upya.
Kwa hiyo wewe ulinifanya nini nilipokuwa nimelewa?
Hebu acha utoto bwana, wewe sio mtoto mdogo, si mtu mzima wewe.
Hujanifanya kitu chochote.
Nimeondoka nayo kwani au? Au nimekuchinja? Hem, kunywa supu hapa tuendelee na mengine.
Hmm?
Kunywa supu, najua hujara.
Ninywe supu?
Eh. Nikuletea kwa ajili yako, au nikulishe?
Haina pilipili?
Hamna. Mbona una wasiwasi?
Hamna. Hmm? Nile na hizi nyama eh?
Sio hiyo tu, hata nyama nyingine ukitaka wewe sema. By the way, jana nimeenjoy sana.
Hmm? Sasa umeenjoy nini wakati mimi nilikuwa nimelewa?
Taratibu sasa.
Sasa mbona hujaleta chapati? Supu ni tamu.
Kama mwenye naye.
Hmm? Umesema?
Hujanisikia?
Mm.
Ya Mungu.
Mr. D.
Naam. Niambie miamba.
Leo ndio siku ya tukio. Na tumepata habari yule mama atoka saa 11 kazini. Na tushaweka mipango yote thabiti ya tukio zima la ajali wapi litafanyika.
Na leo lazima tumkutanishe na Israeli.
Yaani hakuna siku ambayo imenifurahisha. Nimefurahi sana. Sasa ahadi ambayo nilikuwa nimewapa nitawapa mara tatu zaidi. Tukio tu likishakamilika.
Deal done.
Safi.
Yaani muda mchache tu unakuja kusikia taarifa nzuri kutoka moyoni mwako.
Na mimi hamjawahi kuniangusha. Najua issue nyingi nimeshawapa. Hata issue moja hawajawahi kuniangusha. Kwa hiyo nawaahidi mara tatu ya.
Mara tatu ya ahadi ambayo nimewaahidi.
Okay, sisi tunatekeleza upande wetu. Unabaki upande wako. Usije ili dili likatiki kwako, alafu ukatuona sisi hatuna kitu. Mr. D, one mistake one goal. Make sure tukimaliza mpango kazi, fanya haraka kutuma pesa yetu.
Sijawahi kuwasumbua. Sijawahi kuwasumbua. Nadhani ile 90% na kitu nadhani mmeshaipata.
Yeah, of course, uliwahi kuituma.
Sasa kitu gani kingine ambacho
Mimi nafikiri tufanye kazi.
pigeni kazi.
Naona ushapazoea mazingira haya.
Sio nimepazoea. Unatakiwa ukumbuke kabla ya kwenda kule mimi nilikuwa naishi hapa.
Ah. Kweli. Hivi utaweza kuniambia jambo gani ambalo limeamua kukuhamisha kule likakurudisha hapa nyumbani?
Mbona iko wazi ndugu yangu? Unajua mimi nilikuwa nikiishi hapa before, sawa. Baada ya kuoa mama yangu akaamua niende nikakae kule peke yangu na mke wangu. Sasa maisha ya kule mimi nilikuwa sijawahi ku experience nikiwa peke yangu. Nilizoea kukaa kule nikiwa na mke wangu. Sasa hivi hayuko, niko mwenyewe. Kiukweli nikikaa kwenye ile nyumba naona kama mazongizongi hivi, naona kama vile sijui kuna yaani nahisi kama siko peke yangu, unajua nyumba yenyewe ilivyo kubwa vile.
Yaani unaona kila muda tena anakufuata.
Usiku hapalaliki, sijui ni yeye, sijui ni wachawi, sielewi.
Hayo mawazo tu. Kwa sababu gani unajua? Yule mwanamke kwa kuwa ulikuwa ushamzoea sana. Alafu kwenye ile nyumba ukuzoea kukaa peke yako. Uko kila muda upo na mtu wa karibu. Kwa hiyo ile kukaa peke yako kuna muda yani wazee wanasema siku zote hauwezi ukakaa wapi nyumbani bila kuwasha jiko. Ushaelewa? Kwa hiyo ukikaa hivi ndani itakuwa gofu. Kwa hiyo fresh, lakini kama umeamua kurudi nyumbani kwa mama, jambo zuri.
Lakini unajua kuna kitu kimoja bado kinanisumbua sana. Ni kuhusu Victoria. Kiukweli nimewekeza nguvu zangu na jitihada zangu zote katika kumtafuta, lakini naona matokeo yake yamekuwa ni sifuri.
Kwa hiyo ulijaribu kwenda sehemu zote na ukamtafuta kwa jitihada zote hujampata.
Unajua hamna kazi ngumu kama kutafuta kitu kisichoongea. Simaanishi kwamba Victoria aongee, hapana. Ninachomaanisha mazingira ambayo niliachana mimi na Victoria ni sawa sana kutafuta kitu kisichoongea. Hebu angalia, sina namba yake ya simu, simjui ndugu yake, simjui rafiki yake, sijui alipokuwa anaishi. Unafikiri ni kazi ngumu kiasi gani kumtafuta mtu katika mazingira kama hayo?
Ila ngoja nikwambie kitu kimoja mshikaji wangu. Unajua mimi na wewe sasa hivi ni watu wazima. Alafu siku zote wanasema hakuna chenye mwanzo kisichokuwa na mwisho na hakuna chenye mwisho kisichokuwa na mwanzo. Embu jaribu kusahau yaliyopita, tufikie makaburi. Jaribu kusahau. Kwani usiwe na Loveness? Kwa sababu Loveness ni mwanamke mzuri, hana shida yoyote, ana hela, yani mtakuwa kwa mfano yani kuna vitu vingi sana mtaweza mkavifanya. Sidhani kama Loveness ana tabia mbaya au ana kasoro kama zile alizokuwa nazo Tina. Hem, jaribu kumpa nafasi kwa sababu Loveness anaonekana anakupenda.
Kaka, unajua mimi kabla sijaingia kwenye ndoa nilikuwa na mawazo na akili kama ulionayo wewe. Mimi nilikuwa naamini kuwa yani kama ningeulizwa unahitaji mwanamke wa aina gani, ningekwambia nahitaji mwanamke mwenye shape fulani hivi, rangi nzuri, sura nzuri. Lakini baada ya kuingia kwenye ndoa nikagundua kuwa uzuri wa mwanamke sio sura yake ama shape yake, bali ni tabia yake. Na hicho pekee ndicho kinachonifanya mimi nimtafute Victoria, si kingine bro. Ukimwangalia Loveness the way alivyo, kweli ni mwanamke anavutia, ana sifa zote za mwanaume kumuhitaji. Hata Tina alikuwa hivyo before. Kwa hiyo naogopa sana kurudi kwenye jela ambayo tayari nimeshatoroka.
Lakini Loveness anaonekana mwanamke tofauti huyo. Kwa sababu gani? Yaani toka before alikuwa ananifuata bwana, namhitaji Kevi 1 2 3 hivi na hivi hivi na hivi. Yaani
Kaka, mwanamke hapimu hivyo. Hata Tina alikuwa hivyo kabla.
Unajua mwanamke anaweza akaficha makucha yake kabla ya jambo fulani, lakini baada ya lile jambo akachomoza makucha yake. Ndicho alichokifanya Tina. Mimi kiukweli siwezi kuwa na Loveness. Acha niendelee kumtafuta Victoria, japokuwa naona jitihada zangu zinakaribia kugonga mwamba.
Basi jitihada zako zikigonga mwamba, mtafute Loveness na ongee naye. Mambo yote yatakuwa sawa.
Tena mwanangu,
Abe baba.
kuna jambo gani ambalo linaloendelea kati ya wewe na mjomba wako?
Hamna chochote baba.
Hapana, usiseme hakuna chochote. Kuna kitu ambacho unanificha. Maana naona siku mbili tatu hizi naona muda wote mko hivi.
Hamna baba, sema tu mjomba anaongea lile lile swala lake la kugawana mali na Kelvin. Hamna chochote kingine kinachoendelea.
Maana hapana, naona mmeiva kwelikweli. Inaonyesha kama kuna jambo linaendelea ambalo mimi siwezi kulifahamu.
Hamna bwana baba, nikuondoe tu shaka, hamna chochote kinachoendelea.
Kwa ina maana mko tu katika mpango ule ambao wa kuweza kupata zile mali kwa yule mwanaume.
Ndiyo baba.
Sasa mwanangu, kama ni kweli mnakaa kwa ajili ya kuzungumza jambo hilo, na mimi kabisa unajua kabisa nimemwita mjomba wako ili tusaidiane katika ile jambo. Inakuwaje mkikaa nyinyi wawili mnazungumza, nikija mimi mnanyamaza?
Baba, unakuta tushaongea sawa, ukiwa unakuja unakuta habari inakuwa tushamaliza kuongea. Au muda mwingine unakuwa haupo, kwa inakuwa tu tukiongea sisi wawili pia inatosha.
Hivyo kwa nini tusiwe tunakaa wote kama tulivyokuwa tumekaa ile siku, wote watatu tunalijadili, tuone tunafanyaje?
Unajua baba, ukiwa unaenda zako kazini, muda mwingine hata nikiongea na mjomba tunaongea tu kuhusu lile lile swala. Kwa hiyo tunaona muda mwingine tusikusumbue kwa sababu una kazi nyingi za kufanya kazini.
Au mnataka kunizunguka mkachukua zile mali mkawa mnazitafuna wenyewe tu?
Hamna babangu kipenzi, hamna chochote, usijali, kuwa na amani tu.
Sawa, kama mnazungumzia tu hayo. Lakini sasa mbona nimekuja mjomba wako sijamkuta?
Ah, si unajua tena yule mjomba hawezi kutulia sehemu moja. Yupo katika mizunguko yake.
Na vipi chakula kashakula?
Hamna, aliondoka asubuhi hapa. Kwa hiyo kuhusu chakula labda akirudi, maana tu nilipika ugali na njegere na samaki kumwagia.
Okay. Kwa hiyo kuna chakula chote ambacho kimebaki tunaweza tukala sasa hizi au tutamsubiri mjomba akirudi?
Kipo mezani baba.
Hakipo eh?
Kipo.
Basi sawa.
Baba una njaa nini?
Ah, na njaa najua tena da. Natoka kazini sijatia chochote tumboni.
Haya, vipi na huko kazini kwako unaendeleaje? Maana yule dada anakusumbua sana.
Nishamalizana naye.
Victoria jamani, umenistukiza, sijategemea utafika hapa leo.
Dadangu ndio hivyo nimesharudi tena.
Karibu sana Victoria.
Asante mwanangu, amkia.
Marahaba, huyu ndo mwanao?
Huyu ndo mtoto wangu.
Mwanao mzuri.
Nashukuru.
Vipi za huko?
Za huko namshukuru Mungu ni salama, sio nyie hapa.
Basi tunamshukuru Mungu tupo, ndo kama hivi tunaendelea na majiko yetu kama ulivyotuacha. Zawadi gani umetuletea? Maasali huko, sijui maviazi.
Dadangu sijaleta zawadi yoyote mimi.
Ah, Victoria Wemba, umeshinda kubeba hata furushi la viazi ukaja nalo hapa jamani. Tunachemsha chemsha hapa.
Siku nyingine nikienda nitakuletea.
Haya bwana, vipi mama naye anaendeleaje? Victoria, kuna usalama kweli?
Kuhusu mama samani tutaliongea.
Haya sawa Victoria, karibu sana, sisi tupo ndo kama hivi. Acha nikupokee mizigo.
Haya, karibu huku.